Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema serikali imewezesha upatikanaji wa teknolojia za kisasa, jambo ambalo limerahisisha upimaji wa ugonjwa wa kansa, ambapo kwa sasa wagonjwa hao hujulikana mapema na kuweza kupatiwa matibabu wakiwa katika ngazi ya awali. Ameyasema hayo mkoani Arusha wakati alipokuwa mgeni rasmi katika ugawaji wa bima za afya kwa watoto wenye ulemavu mkoani hapo, zoezi lililoratibiwa na mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo.
Pale ndani kwamba leo asilimia miaka 3 iliyopita ulikuwa ukienda Ocean Road, asilimia 90 ya wagonjwa wa kensa walikuwa unakuta ni zile kansa ambazo mtu anangojea kufa. Kwa teknolojia alizoleta rais wetu kuanzia taifani mpaka akazishusha mpaka kwenye zahanati, wagonjwa wanagundulika mapema na wanaenda Ocean Road na hospitali zetu za taifa mapema wakiwa kwenye stage zinazotibika. Na leo asilimia 70 amepunguza rais wetu sasa kutoka ile 90, asilimia 70 sasa wanafika ikiwa kensa zinatibika. Na nataka kuhakikishia jinsi anavyoongeza teknolojia mbalimbali, sasa tutafika mahali Watanzania wachache sana wataenda kupoteza maisha kwa kwamba wamechelewa kujulikana ugonjwa gani ambao unamsumbua. Sisi
Naye Mrisho Gambo amesema amewiwa kushirikiana na watoto wenye ulemavu katika kuhakikisha kuwa suala la afya linakuwa na unafuu kwao kwa kuwapatia bima za afya za NHIF, lakini pia kwa kutambua kuwa nao ni binadamu wenye mahitaji sawa na wasiokuwa na changamoto ya afya.
Mwanzoni kwa wakati watoto 100 tukaenda 210, lakini leo tumefikisha watoto 500 ambao tuna huduma ya afya kwa mwaka mzima. Lakini pia tumeshagawa wheelchair zaidi ya 600 na hata leo tumegawa nyingine 32 kwa ajili ya watoto pia na watu wazima. Na kama mnavyoona pia tumeweza kugawa pia na vitanda kwa ajili ya watoto yatima. Tulifanya ziara kwenye baadhi ya vituo vya yatima kwa na
Kwa upande wao viongozi wa dini wamepongeza zoezi hilo na kutoa wito kwa wadau mbalimbali kuona umuhimu wa kutambua na kuwasaidia wahitaji, ambapo wameeleza kuwa ni huduma ya kidiakonia inayohitajika kufanyika kila mahali nchini.
Hapa tunaona kwamba Mheshimiwa mbunge wa jiji la Arusha Mrisho Gambo amefanya kitu kile kile ambacho tunakifanya kanisani kinaitwa udiakonia. Udiakonia ni kuwaendea wahitaji na kuwasaidia ili waweze kunyanyuka pia wajitegemee, kesho nao waweze kuwasaidia wengine. Kwa hiyo udiakonia haujaishia katika milango ya kanisa, imeenda paka hata viongozi wa serikali wanagusa maisha ya watu. Kwa hiyo hii ni hamasa kubwa kwetu sisi Wakristo ambao Mungu ametuita tufanye udiakonia kuwa ni wito na iwe ni sehemu ya kazi zetu za kila siku na iwe ni sehemu ya maisha ya kanisa. Maana
Naye mmojawapo wa wadau wa maendeleo mkoani Arusha, Satbir Singh Hanspop, ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya magari ya utalii mkoani hapo ya Hanspop, amesema suala la kusaidia wahitaji ni la watu wote, hivyo ametoa rai kwa wadau mbalimbali kujitokeza kusaidia wahitaji.
Kwamba hili jambo sio ya kibinafsi, sio ya kibiashara na wala sio ya kisiasa. Ni jambo la binadamu kwa binadamu, na ningependa pia wadau wengine pia wangeunga mkono nasi kuendelea kusaidia watoto wetu na kuendelea kusaidia jamii kijumla, maana kuna jambo kubwa sana Mheshimiwa Deputy Minister wetu wa Wizara wa Health amesema.
Hata hivyo, vitu vilivyotolewa kwa walemavu ni pamoja na bima za afya zipatazo 500, viti mwendo 45, vyerehani 45, vitanda na magodoro pamoja na fimbo za kutembelea kwa wale wasioona, sambamba na mitungi ya gesi zaidi ya 100 kwa wazazi na walezi wa watoto walemavu.